Nirudi hapa. Geuka, geuka kuone, geuka kuone.
Nataka tusiti.
Ehe.
Guys, mlikuwa mnaniona fala, mlikuwa mnaniona kama nakuwa petty kwa kitu kidogo, si ndio? Nyinyi mwenyewe mmejionea, nyinyi mwenyewe mmejionea, mmeona kwa mitandao Queen Keke ameenda kupatana na Oga Obinna, na kitu yenye yeye hakuwa anajua, mimi nimelink WhatsApp yake kwa nini yangu, kwa simu yangu, na vile walikuwa wanapangana ampeleke date, ambaye rings, unaona zote information zote mimi niko nazo kwa simu yangu, na mimi nimeweza kuwa record video a whole 20 minute video niko nazo hapa guys. Mnaona kama mimi ni overthinker, mnaona kama mimi nakuanga paranoid. Ndio hiyo guys, in a few minutes wacha nifike mahali naelekea and then nawapostia hiyo video sahi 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 sahi.
What's up, everybody? Oga the Top. Quick question, eh? Someone suspects their person with you, whereas there is nothing. Okay? What do you do as a man? Yeah, hii ni ile CRE classes options kadhaa. One, ignore. Two, sasa chukua huyu mtu wake sasa ndio sasa ajue sasa mambo sasa ni real sasa. Three, mtafute umwambie, oh, uje explain kwake, no, there's nothing between me and your person, sijui nini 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 nini. Hmm? What do you do? Unamnyang'anya mtu wake, unamtafuta, unamapologizia because amesuspect mtu wake na wewe, ama three, una ignore. Let me know what to do, man, because mambo ni live manze. Soko ni chafu. Another man meat is
Obinna, sasa ona kitu umefanya. Aki Obinna, tafadhali enda apologize, enda apologize yeye. Sasa anadhani mimi niko na kitu na wewe. Vile sasa unakuja kusema ati mimi ni Queen Obinna. Unajua hiyo kitu amechukulia serious na anadhani mimi niko na kitu na wewe. Sasa yako kusema hadi amechukua ring yangu ameenda. Aki tafadhali please, eka hiyo kiburi yako chini. Akienda apologize basi juu sasa hii relationship yangu iko kwa shida, iko at risk. Aki tafadhali. Aki tafadhali Obinna, do it for me Aki.
Hello, hello, Oga Obinna. Najua uko na jina kubwa kuniliko, najua uko na pesa kuniliko, uko na magari, uko na vitu zote ambazo mimi sina. Kwa sababu uko na hizo vitu zote, umeamua kuninyang'anya bibi. Ni sawa. Umemfanya kenye ulikuwa unataka, anisikizi, sawa sawa. Ni sawa bro. Ni milima pekee haikutani. Hello guys, mkoaje? Hope mko fiti. Guys, I'm so disappointed. I'm so disappointed na Oga Obinna. Manze tunashukuru umetupea platform, tukakam, tukaelezea story zetu, iko fiti. Lakini kitu yenye imeniuma sana, mimi hata sikuwa nimeiona, ni watu tu walikuwa wakinitumania kwa ma DM, wakinitaga mahali. Imagine tulipiga picha na yeye. Alafu hii picha, hebu angalieni hii picha vile inakaa. Yeye nyinyi mwenyewe muone. Hii picha hata alikuwa amenikataza mimi na bebu wangu tukue karibu, yeye akue the other side. Unaona? Amepiga picha akiwa hapo katikati yetu na mimi sikuwa nimeona kwa sababu picha ilikuwa inapigwa nikiangalia mbele. Kumbe alikuwa ameshika dem yangu na side. Ameshika hapa dem yangu vile mnaona hapa. Hiyo si respect poa manze. Hiyo si kitu fiti. Mimi picha hata hakunitumania, alikuwa ametumania dem yangu. Mimi hakunitumania hiyo picha, alikuwa amemtumania dem yangu. Mimi kitu nataka kutoka kwako Oga Obinna, tafadhali apologize. Apologize. Hiyo si kitu fiti. Imeonyeshana picha mbaya, watu wengi walikuwa wakiniuliza wewe ulikuwa wapi dem yako akiwa ameshikwa hapo, wewe ulikuwa wapi? Mbona umekubali? Kitu kile kila mtu ananiuliza ni mbona umekubali Oga Obinna ashike dem yako hivyo? Huyo si bibi yako. Sawa sawa, huyu ni bibi yangu. Mbona amemshika hivyo? Tafadhali Oga Obinna, apologize. Mimi sina hata maneno mengine, apologize to watu. Mimi hata sikuwa na shida, lakini after nimeona hiyo kitu imeniuma sana. Hello guys, mkoaje? Hope mko fiti.